Tupo na mzee wa utopolo. No, mambo ni magumu kweli kweli, maji yamezidi unga pale CCM Kirumba Mwanza. Azam Football Club kamfuata Simba katika fainali ya CRDB Federation Cup. Yeye anawaita wauza madishi. Leo wamemuuzia dishi na lamba lamba amelamba.
Kwanza usitake kunichekesha kwanza. Kwanza naweza nikasema kuna ule msemo ambao tulikuwa tunasema ishi mpaka ishe, sasa naona umeisha. Kwamba naweza nikasema niwapongeze Azam FC kwamba kwanza leo kwenye mchezo leo mnamo tarehe 21 kwenye kombe la FA la nusu finali kwamba tulikutana majiant watupu, yani wote tuna wachezaji walio quality kaka baba. Kwanza nusu finali ya kibabe, nusu finali iliyochangamka, nusu finali iliyoenda mjini. Wote tumekutana unprofessional baba. Ibenge sio mtu wa masela masela yule kaka. Kwanza mnapokwenda kukutana majiant watupu kwamba kuna ule msemo nakwambia anayefanya mistake katika nyinyi majiant wawili, mmoja anaenda kuondoka na ushindi. Na ni kweli ukiangalia Azam FC, kwa nini nasema walikuwa bora? Angalia kwanza kwenye mpira miguu, wahenga wanakuambia mchezaji mmoja akipata kadi nyekundu wanakuambia inakuwaga ni gepu kubwa kwa wachezaji wenzie. Lakini unaona Azam FC akiwa wafunga madishi wamepata kadi ya nyekundu wakawa wanacheza pungufu, lakini jinsi wanapocheza huwezi ukajua kama wako pungufu, wako vile vile kaka. 120 naweza nikasema za kibabe. Kwa hiyo sasa nikiwa kama rais wa keka Tanzania kwamba sasa naweza nikasema dabi ilobakia ni ya mimi na Azam tu, kwa sababu unaweza nikasema hii ilikuwa ndo dabi. Ile nyingine ambayo unasemaga dabi ya Kariakoo na watoto wa Mudi na mimi, ile sio dabi, dabi ndio hii hapa. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa, kwanza nimefungwa mimi, anafurahia mtoto wa Modi. Kashinda Azam, anashindwa kufurahia Azam, anashangilia mtoto wa Modi. Sasa hapa ndo unapopata picha sasa. Kumbe toto la Mudi lilikuwa linatuogopa na lilikuwa Amejivunja nani?
Wanasema mmejivunja.
Kwanza toto la Mudi kwenye vile vigoli vya jana dhidi ya dada nani, dada yake yule Coast yule. Wasitupigie sana kelele. Jana umefanyika mchezo wa Asha na Ashura. Asha 4 Ashura 0. Sasa wasitupigie sana kelele wakasema tumewakimbia. Inategemeana yeye goli 4 kashinda kakutana na nani. Wewe mpira wa Coast na toto la Mudi Asha na Ashura. Kwa hiyo wasitupigie sana kelele na walivyokutana na dada yake. Yaani unaona Azam FC wafunga madishi. Kama ingekutana na wale wavunja kuni akina Chama, toto la Mudi lilikuwa nakufa nyingi hapa. 120 baba za kiume zile kaka. Si swala la kimchezo mchezo hilo kaka. Kwanza naweza nikasema kwanza Ibenge kwanza I'm professional, kwa sababu ukiangalia Ibenge kipindi kile naifundisha ile timu inaitwa Al Hilal. Kwa hiyo tulipokutana kwenye ligi ya mabingwa alitupiga nani kwa Mkapa hapa, katupiga kwake kule, kwa unaona jinsi gani kwamba Ibenge I'm professional. Kwanza ukiangalia Azam FC wafunga madirisha na kwaita wachezaji, wana kocha waliokuwa bora, benchi la ufundi liko bora pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tulikutana majana watupu. Ndio ile wanakuambia tumefanya mistake, wazungu wanapenda kuita one mistake one goal, kwa sababu ukiangalia goli la tatu jinsi lilivyofungwa kwamba kulikuwa kuna mawasiliano mazuri kati ya Diarra na Baka. Kwa sababu ukiangalia kile kichwa kile alichopiga Baka, hakumwangalia Diarra amekaa engo gani, na huku akuangalia upande wa kushoto anakuja nani. Amepiga kile kichwa kimrudishia, akitegemea anamrudishia mpira nani yule? Nani Diarra. Kumbe Kitambala alikuwa karibu pale. Unaona alipopiga kile kichwa kidogo, mwisho wa siku anakipiga kidogo tu anakipiga kichwa kidogo tu nani yule Kitambala pale. Mpira unaona ukaserereka wenyewe mpaka golini. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kwenye mpira kwenye goli la tatu kwamba imefanyika one mistake one goal. Ndio tunapiga chuma cha tatu pale. Kwa hiyo benchi la ufundi najua litafanyia makosa madogo madogo kuelekea mchezo wa tarehe 24. Na mimi kama rais wa Heka Tanzania sijawahi kufungwa mara mbili na timu ngapi? Timu moja hiyo hiyo. Kwanza Azam FC naweza nikasema kuna ule msemo wa wahenga wanakuambia usiombe umkabe muuza visu. Sasa ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako. Sasa Azam FC amenikaba mimi muuza visu, lakini tarehe 24 huyu hapa anakatiza kiwambazani mwa muuza visu baba. Siwezi kuyatema makombe yote mawili baba, nimetema ili la kombe la shirikisho. Sasa kuna ligi kuu Tanzania bara ni ambao ni mechi na yenyewe tunakwenda kucheza kama finali visiwani Zanzibar kule, kwa sababu mtoto wa Mudi naye mwenyewe anategemea kwamba Azam FC enda kanisimamisha, kisha nisimamisha Azam kwamba mtoto wa Mudi anakuja na kauli mbiu kwamba kila mmoja shinde michezo yake, lakini nakwambia agenda bwila afe muno, naambia hiyo, unakwambia no street not surrender baba, tukutane visiwani Zanzibar. Niombe mashabiki na wanachama wetu tukaanikize mnamo tarehe 24 kwamba tukimburuza tu ule mfunga madini tunatangaza kombe la Golden Leaf kule visiwani Zanzibar, kwamba watakavyokwenda kukutana tarehe 4. Sasa hao wote wanakutana wote, pipa namfunika Asha na Ashura, Azam FC na Toto Mode, shamba la bwana mbuza bwana Eli, kwa sababu wote wauza juisi wanakwenda kukutana mweneji kwa mweneji. Sasa Azam FC kama kwa anataka ubingwa, aenda kacheze mpira kama huu leo, ila akileta kaka na dada hiyo tarehe 4 anaenda kudundwa na watoto moja, kwa sababu Azam FC ana wachezaji low quality. Kama anakwenda anataka kushiriki ligi ya mabingwa kwa tiketi ya kubeba kombe la shirikisho, mimi moja kwa moja akicheza mpira kama huu, yani wako pungufu bado wanaonekana bado kama maenea. Toto la Mudi na wachezaji wake wanavunja kuni wale, anaenda kupasuka mapema tu. Ila mchezo wa Azam FC na watoto Mode haujawahi kutabirika, kwa sababu Asha na Ashura, Asha kama ule mchezo wa jana kwamba Ashura 4 Asha 0. Kwa hiyo kwenye mchezo mnamo tarehe 4 ukiniuliza sasa Nani anakwenda kuibuka na ubingwa wa kombe la shirikisho? Azam FC nampa maua yake, nampa 100% kwa 100. Azam FC ana wachezaji bora kuliko mtoto wa Mode. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia pila la wafanyabiashara wa juisi watupu Azam Energy kwa Mo Energy. Kwa hiyo sasa Azam FC asilete mpira wa kaka na dada mnamo tarehe 4. Tena siku hiyo mimi
Anayesema Azam alikuwa bora kwa Young Africans atakuwa amekosea au amepatia siku ya leo?
Yaani huu mpira wa leo ulikuwa man to man, na ndio maana ninaposema man to man, yani ulikuwa unapiga nikupige, kwa sababu ukiangalia hata magoli yenyewe jinsi yalivyofungwa. Azam FC katika magoli yake mawili yote kafunga kwa magoli ya vichwa. Yule atakayesema kwamba Azam FC walikuwa bora mbele ya Yanga, mimi naweza nikasema wote tulikutana man to man, magiant watupu, kwa sababu mpira leo ulikuwa piga nikupige. Kama ukiangalia kwamba Azam alikuwa ananifunga mimi na mimi namfunga, kwamba anakuambia alikuwa ananigia pesa namrudishia change, alikuwa ananigia pesa namrudishia change.
Kazi yako leo ilikuwa ni kurudisha change.
Yaani kazi yangu ilikuwa ni kurudisha change. Sasa hili goli la mwisho hili sasa, hii ndio nakwambia one miss go, one mistake one goal. Mwisho wa siku nimeshindwa kurudisha change pale. Na ukiangalia dakika zenyewe zile wanakuambia zimruhusu hata kuku kumeza punje. Kwa hiyo naweza nikasema leo hakuna, yani tunaweza tukasema kwamba mzani kama ulikuwa umebalance, yani wote tulikutana magiant watupu. Naweza nikasema kwanza kwenye dabi ambayo imebakia mpaka sasa hivi tunavyokutana na kufunga madishi, ukiniuliza dabi ya Dar es Salaam hii ni kati ya Toto la Mudi na mimi, au mimi na Azam, au Azam na Toto la Mudi. Dabi ipi nakwambia Yanga dhidi ya Azam. Hiyo ndio dabi iliyobakia sasa baba. Wale baba hii ilikuwa man to man kaka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mpira leo ulikuwa piga nikupiga, ananipa pesa namrudishia change, ananipa pesa narudishia change. Hii ya mwisho nikashinda sasa kumrudishia change. Sasa ndio mwisho wa siku Azam FC ameibuka. Lakini mimi ninachoshangaa kwamba kanifunga mfunga madishi, amshangaa anashangilia mtoto wa Modi, ananifunga mfunga madishi, na shangaa Azam FC yenyewe hawana furaha kuliko mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ni kelele yake. Kweli hapa ndo ninapojua kabisa alikuwa ananiogopa. Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kukutana na wafanyabiashara wa juisi watupu. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama tunasema hivi, kuna msemo mmoja wanakuambia asiyekubali kushindwa huyo si mshindani. Kweli sisi tumepoteza kombe la shirikisho, maana mimi ndio bingwa mtetezi ujue. Kweli tumelipoteza kombe hili tunakiri, ila kuna kombe lingine. Hii goma linaitwa No Street Not Surrender. Tusikate tamaa, kuna kombe lingine la ligi kuu Tanzania bara. Azam FC kama kwa anataka kushiriki kombe ligi michuano ile ya CAF, waenda kaweke nia kama walivyoweka nia kwetu kwenye nusu finali. Kama akiweka nia hivi hivi akaenda kukutana na wavunja kuni akina Chama, Azam FC anakwenda kumgaragaza mtoto wa Mudi mapema kwamba msimu huu Yanga bingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara, Azam FC bingwa kwenye kombe la FA. Sasa siku hiyo ukiniuliza wewe utakuwa upande gani kati ya mtoto wa Mudi dhidi ya wale wafunga madishi? Baba, siku hiyo mimi niko kwa wafunga madishi kaka. Wana quality wachezaji, yani hiyo wana bonge la wachezaji. Sasa leo tulikutana man to man. Ila sasa mnapokwenda kukutana wote viwango mmelingana. Anayefanya mistake kidogo tu ndio huyo anaondoka na ushindi. Sasa ndio hiyo tumefanya one mistake one goal. Azam FC yule pale ameingia finali, sasa wataenda kuona wafanya biashara wa juisi Mo Energy kwa Azam Energy. Ile ya leo wanakuambia ishi mpaka isha, ila atajuta kumkaba muuza visu tarehe 24, anakwenda kukatiza kiwambazani mwa muuza visu.
Amemkaba muuza visu.
Nimekwambia Azam FC atajuta. Unajua katika maisha yako ole wako umkabe muuza visu. Sasa angalia katika pita pita zako, unaweza ukashangaa ukakatiza kiwambazani mwa muuza visu. Sasa tarehe 24 mfunga madishi anakwenda kukatiza tena kiwambazani mwa muuza visu, na Yanga hajawahi kufungwa na timu moja hiyo mara mbili mfululizo. Atanieleza kilichomnyoa nani kanga manyoya, au atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe kaka. Yaani kwanza mpaka sasa hivi najiuliza Azam FC amenipiga pigaje hapo, lakini hilo swali ndio kumuuliza Zanzibar mnamo tarehe 24. Hiyo tunakwenda kuanikiza, lazima afe kwa sababu mtoto wa Mudi hapa sasa, mtoto wa Mudi hapa ndo limeota mapembe, linajora kabisa. Yanga kashatema kombe la shirikisho, kwa hiyo limebaki kombe moja tu. Kwa hiyo sasa mimi najua katika michezo mitatu iliyobakia mtoto wa Mudi itaenda kuweka kutembeza tembeza vibasha na kututupia ukinyema kule. Ili mradi tupoteze mchezo mmoja afu tuseme katika michezo iliyobakia kila mmoja shinde zake. Lakini tunasema humo humo, tunasema kila mmoja ashinde michezo yake, sina mzidi point mbili mpaka sasa hivi. Tunasema kila mmoja ashinde michezo yake. Sasa huyu Azam FC atajuta kumkaba muuza visu tarehe 24, tunakwenda kumuuliza swali hilo vile visiwani Zanzibar. Tukigeuka hivi tayari ubingwa tunao kaka. Yaani mimi nifungwe mara mbili na wafunga madishi, haya haiwezekani kaka.
Leo Utopolo ametangazwa Himid Mao kuwa nyota wa mchezo, lakini Starboy Allan Okello amehusika katika magoli mawili yote ya Young Africans. Pengine kukabidhiwa tuzo hiyo kwa Himid Mao ili mstahili.
Kwanza kapendelewa. Inakuwaje Starboy? Katika magoli yote mawili amehusika katika zile assist. Alafu Himid Mao na sio ndo alofunga kile kichwa cha kwanza yule mwenye upaa yule, si ndio yeye? Sasa wametumia kigezo gani ambao mtu huyu amehusika katika magoli minne, ina maana ana assist mbili, huyu ana goli moja. Sasa inakuwaje apewe tena nani eti man of the match au mchezaji bora wa tarehe 21 kwenye kombe la FA? Naweza nikasema hapa sijajua wametumia kigezo gani, lakini hapa kunaonekana kabisa umetumika upendeleo fulani fulani hivi.
Lakini tunasema okay, tuachane nao. Mimi najua hao wote wanajua, tuanze kuorganize kwamba kwa nini kapewa Himid Mao man of the match, ameshindwa kupewa Star Boy Allan Okello, ili mradi wakati tunawaza huku tarehe 24 hii hapa. Sisi tunaachana nao, tunasema hii imeishi mpaka isha, lakini imeshaisha. Tuangalie hii, tunasema daima mbele nyuma mwiko, tuangalie kwenye mchezo mnamo tarehe 24. Nia, nguvu, sababu tunayo ya kwenda kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pale visiwani Zanzibar utawaka moto tarehe 24. Yeye mwenyewe Azam FC anajua kabisa, da, nimemkaba muuza visu. Sasa wananchi watakuja na kauli mbiu no street not surrender. Eh bwana, visiwani Zanzibar kutawaka moto.
Hiyo ndo mechi ya dua nyingi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kwenda kwa Azam Football Club.
Ewa. Yani hapa mpaka sasa hivi Toto la Mudi hapa litatembeza sana vibasha na litacheza sana hiyo mechi. Ndio maana nimekwambia, nawaomba benchi la ufundi na viongozi na wachezaji wote wajue kabisa mechi ya tarehe 24 hatuendi kucheza hata hii yenyewe leo hatujacheza hata na Azam FC wafunga madishi peke yake, hata Toto la Mudi imehusika humo. Kwa hata mechi ya tarehe 24 hatuta tena hiyo Toto la Mudi itakuja na mikono kama yote na miguu yote itakiwa litaingiza kichwa, miguu, mikono hiyo tarehe 24. Ili mradi tu nikipoteza huo mchezo, mtoto wa Mudi ataona ehe, huku kapoteza. Akienda kushinda mchezo mmoja Toto la Mudi kwamba atakongoza ligi kuu Afrika, itasema bwana kila mmoja ashinde michezo yake. Lakini sisi mimi najua kabisa Toto la Mudi kwamba litapambana, lakini halitoweza hata yeye wenyewe tushalijua hilo. Na ndio maana mfunga madishi tumemuuliza, kombe la shirikisho na ligi kuu bora wape, amechagua huku kuingia finali. Sasa anajua kabisa wananchi watakuja na hasira kama zote mnamo tarehe 24. Baba, mimi ni mbogo nilojeruhiwa kaka baba. Mimi ni askari nilopigwa risasi na wafunga madishi. Sasa sikufa, nimewaishwa hospitalini, nimepona, narudi msituni. Azam FC mfunga madishi huyu hapa, nitakachomfanya kule Zanzibar. Hiyo no street not surrender baba, nitamgaragaza, nitamkunguta. Eh bwana, hiyo tarehe 24 moto nakwenda kumpigia pila kifurufumbi yule, nakwenda kumpigia mapira tsunami. Baba, mimi siwezi kuyatema makombe yote. Yaani FA niliteme. Hii kwanza nilianza kombe la nani la muungano kwa nimelitema kule. Mimi ndo nilikuwa bingwa mtetezi kule. Nikalitema kule. Nikaja huku kwenye kombe la FA nimelitema. Nije na ligi kuu nilitema. Yaani msimu nitoka paka baba we, sio mimi rais yake yote Tanzania kaka. Na kwenda na nguvu moja, ari mpya, nguvu ya hiyo tarehe 24. Tunasema ya Zanzibar ya Mwanza kule kule na kelele kule kule. Tunasema no street not surrender kaka, hiyo tarehe 24 moto utawaka visiwani Zanzibar kule baba tu. Sababu tunayo, nguvu tunayo. Yaani mimi nimejeruhiwa, nipo kama mbogo tarehe 24 na kwenda kwa nguvu kama zote. Niombe mashabiki wa Yanga usisikilize kelele za watoto wa Mode. Tumepoteza kombe la FA ila bado kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tena ile ndio ligi ya mabingwa, ndio kombe kubwa kweli kweli. Ukiangalia hata kombe la shirikisho lenyewe CAF amelifuta kule. Kwa hiyo sasa ligi ya mabingwa ndio yenyewe. Kwa hiyo nipoteze eti ligi kuu, nipoteze FA? Ah, wewe sio mimi kaka. Mtoto haiwezekani.
Sema haiwezekani.
Narudia tena, haiwezekani. Yaani kivovote vile tarehe 24 tunashinda, iwe ndani ya uwanja nje ya uwanja. Wenyewe tunajua kabisa mtoto wa Mudi anategemea timu hizi ziko mbili. Kuna mfunga madishi pamoja na TRA. Ila nia yake kubwa atakwenda kutia sana mkono mechi ya nani kule? Ya Zanzibar kule, zidi ya wafunga madishi kule. Maana Azam FC na wafunga madishi pipa na mfuniko shamba la bwana ile mbuza bwana ile. Kwa hiyo sasa mechi hii ya leo imeisha, lakini kwenye ligi kuu tunarudi kwa hali mpya, nguvu mpya na kasi ajabu. Kuhusu jana wasitupigie kelele kwamba, maana sasa hivi ukiwasikiliza wanakwambia eti tumewakimbia. Hivi jana wamekutana Asha na Ashura pale. Asha 4, Ashura 0. Alafu mwisho wa siku anatupigia kelele. Kwa hiyo sisi tunatoa Mudi shamba la bwana ile mbuza bwana ile. Kwa hiyo usitupigie sana kelele.
Shuhudia nusu finali zote mbili zina mabao mengi.
Ehe,
Kuna 4 lakini huku kuna 5.
sasa inategemeana kule kacheza na nani, mimi nimecheza na nani? Nimecheza na timu yenye quality, wachezaji wenye kocha bora, viongozi bora, Azam FC kaka. Wewe kaka, akina Idi Mnado, akina Feitoto, akina Kitambala mle, akina Lawi, bonge la wachezaji professional Ibenge mle kaka. Mimi mtoto budi situpigie sana kelele. Sasa wewe subiri. Tarehe 4 kwenye finali wanakwenda kukutana baina ya wauzaji juisi watupa wote, mweneje kwa mweneje, wote wanakwenda kukutana. Sasa tutaona kama kweli Azam kwa anataka kombe. Hiyo mechi mtoto wa Mudi anapasuka mapema tu. Azam ana wachezaji, mtoto wa Mudi anavunja kuni kaka. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Ila sasa mpira wa Azam FC na mtoto wa Mudi au utabirikaje? Lakini mimi najua kabisa Ibenge anataka ubingwa. Kwa hiyo kama anataka ubingwa wa FA, aenda kamninginize mtoto wa Mudi kwamba sasa msimu huu Yanga bingwa ligi kuu Tanzania bara, toto la nani Azam FC bingwa kombe la shirikisho. Nimekwambia hii man to man. Mwana kwa zamani wanaenda kuuona huko, ila Azam FC anaenda kushinda. Na ukiniuliza tarehe 4 utakuwa wapi kati ya Funga Madishi na Azam FC, baba mimi nitakuwa kati ya watoto wa Mudi na Azam FC siku hiyo tarehe 4. Ha, mimi nipo kwa Azam FC kwa sababu ana quality ya wachezaji. Tutashuhudia msimu huu. Mimi nashiriki ligi ya mabingwa kwa tiketi na ufuzu kwa kuchukua ligi kuu. Azam FC atakwenda kushiriki kombe la shirikisho akiwa amemgaragaza mtoto wa Mudi akibeba kombe la shirikisho la FA. Mtoto wa Mudi kama anajiweza mwambia kamate ligi kuu Tanzania bara nafasi ya pili, afu tukutane kwenye nani? Kwenye ngao ya jamii kule.
Mimi nikutakie safari njema mzee Utopolo.
Bwana, Aishi mpaka aishi na asiyekubali mshindani, anakuambia asiyekubali kushindwa huyo si mshindani. Bwana, tumekubali kweli Azam FC leo wametuweza.